Bidada anaitwa na mwalimu mbele ya darasa, anaambiwa afanye mapenzi na mwamba. Tena darasa zima lilikuwa linashuhudia. Bidada huyu anakubali, anavua nguo zake zote, lakini mwamba anakataa, kisha yeye ana yeye. Hawa na kina nani na what is the story behind? Basi karibu kusikiliza na kutazama review ya mzigo huu hapa kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Mimi naitwa DULLEKID, in case kama unataka movie ipo. Mzigo unaanza kumwonyesha Dominica akiwa anampeleka mama yake hospitali. Baada ya kumwona daktari, Dominica anarudi na kwenda kazini, anamwachia majukumu ya kumwangalia mama yake mfanyakazi. Bidada huyu kazi yake ni dansa wa ballet katika theater. Leo anapata wageni, mmoja ni mjomba wake ambaye anaitwa Ivan. Huyu ni afisa wa usalama wa kitengo cha siri Russia na amekuja na gangster mkubwa Russia ambaye anaitwa Dimitri. Baada ya kuonana na wageni hawa, Dominica anapanda stejini na kutumbuiza, ila kwa bahati mbaya partner wake na Dominica wakiwa anacheza anamkanyaga, alafu anamvunja mguu. Dominica anakimbizwa hospitali na kufanyiwa operation. Mzigo unatuhamisha, unatupeleka hadi kwa Niti. Huyu ni agent wa CIA na ana mission ambayo ametumwa kuja kuifanya Russia. Anapokea simu na anapewa maelezo kuhusiana na sehemu ambayo wanatakiwa kukutana. Muda unafika na mjomba anaenda, ila anashtuka kuna mtu ambaye anamfuatilia kwa nyuma. Mjomba anapishana na mwamba na wanapeana kitu, kisha kila mtu anaendelea na direction yake ambayo alikuwa anaelekea. Alafu Niti anapiga risasi ili kuwachanganya mapolisi. Polisi wanamkimbiza Niti na wanamkamata, alafu wanampeleka kwenye embassy ya Amerika ambayo ipo Russia. Bosi wake na Niti anamwambia kutokana na makosa ambayo ameyafanya, hivyo inabidi arudishwe USA. Kesho yake asubuhi Ivan anaenda kukutana na director mkuu wa kitengo cha siri Russia ambaye anaitwa Colonel Zakharov na General Vladimir. Wanamwonyesha video ya Niti na wanamwambia kuwa yule ni CIA na amesharudi huko kwao US, hivyo inabidi wamtafute yule mtu ambaye alikabidhiwa kitu na Niti pale jana usiku, kwani wanamhofia pia kuwa na yeye ni CIA. Miezi mitatu ishapita, Dominica karia yake ya densi imeshakufa baada ya kuvunjika mguu. Leo hii Ivan amekuja kumtembelea Dominica na anamwambia kuwa nafasi yake ya kucheza kule kwenye theater imeshachukuliwa na mtu mwingine, hivyo hatopewa pesa yeyote. Kisha mjomba anayeya, alafu anamwachia barua. Dominica anafungua ile barua, anakuta picha za yule mwamba ambaye alimvunja mguu pamoja na dada ambaye amemreplace kule kwenye kucheza kwenye theater. Pia amepewa sound recorder, anasikiliza, kisha anagundua kwamba mjomba alimvunja mguu makusudi ili nafasi yake ichukuliwe na yule bidada, kwani ni mchumba wake na yule jamaa. Dominica anapatwa na moto, anaenda anakiwasha. Anaporudi nyumbani anakuta mama yake amedondoka bafuni na hakuna mtu wa kumsaidia, kwani yule mfanyakazi wake ameacha kazi kutokana ameacha kulipwa na ile theater ambayo Dominica alikuwa anafanyia kazi. Tukio hili linamfanya Dominica aende kwa anko yake kwenda kuomba msaada. Mjomba anakubali, lakini anampa masharti, na kazi anayompa ni kuwa karibu na Dimitri, yule mwamba ambaye alimtambulisha siku ile ambayo alivunjika mguu. Dominica kusikia hivi anakataa, lakini anakumbuka hali ya mama yake nyumbani, kisha anakubali. Bidada anaingia mzigoni, anakutana na Dimitri. Katika harakati za hapa na pale, Dimitri anapigwa kisu cha shingo na mtu ambaye amevaa nguo nyeusi. Baada ya mtu huyu kutekeleza tukio hili, anamchukua na Dominica na kwenda naye hadi katika jengo fulani, kisha mwamba anatoa helmet ambayo ilikuwa imemficha sura. Huyu ni Segi na yeye pia ni Secret Service Agent. Coach Noi na Ivan wapo wanaangalia kwenye TV maongezi ya Dominica pamoja na Segi. Coach Noi anamwambia Ivan kwamba Dominica anatakiwa kuuawa kwani ameona tukio zima ambalo Segi amelifanya, lakini Ivan anakataa, anamwambia kwamba Dominica ni muhimu na wanaweza kumtumia katika mission zao. Ivan anatoka na kwenda kuongea na Dominica, anamwambia kwamba itabidi apelekwe katika shule maalum ya kufundishwa mafunzo ya siri na akikataa yeye hatakuwa hana msaada wowote na yeye. Dominica anakubali na anafunga safari kuelekea katika hii shule. Anafika na anapokelewa na matron, kisha anapatiwa jina feki la kutumia, huku wanafundishwa kuwa maspai kwa kutumia mbinu za kutongoza na kukontrol saikolojia ya adui. Siku ya kwanza tu anakwenda darasani, Dominica na Victor wanaitwa mbele ya darasa, kisha wanaambiwa wavue nguo. Victor anavua bila kusuasua, lakini Dominica anagoma, matron anamgombeza. Huku USA, Niti anaitwa na uongozi na anaambiwa kwamba amesimamishwa kazi kutokana na kile ambacho amekifanya kule Russia, na anaambiwa haruhusiwi kutoka nje ya US. Huku kwa kina Dominica elimu inaendelea kama kawaida, matron anawachimbia madini. Niti anaruhusiwa na uongozi wake kwenda nchi za karibu na Russia kuendelea na shughuli yake ya upelelezi. Mjomba anafunga safari na kuelekea Budapest. Huku shuleni kwa kina Dominica leo wamekuja wanajeshi waliotoka vitani na wanaambiwa kwamba wawahudumie. Dominica naye anaenda, kisha show nzima inarekodiwa, alafu darasa zima linaonyeshwa na matron anamsifia sana Dominica kwa tekniki ambazo amezifanya. Dominica akiwa anaoga, Victor anamvamia akiwa anataka kumbaka, lakini Dominica anambona vilivyo mjomba. Kesi inaenda kwa uongozi. Matron anamtetea Dominica. Leo darasani matron anamwita Dominica na Victor, kisha anaambiwa pige show. Dominica anavua nguo zote, Victor anakataa. Sasa baada ya muda kupita, Dominica anarudi Moscow. Leo anaitwa na Ivan, anaambiwa kwamba kuna mission ambayo inabidi akaifanya ambayo ipo huko Budapest, na kazi yake kubwa ni kwenda kumspy Niti ambaye ni CIA. Bidada anakubali na anaenda. Anafika huku Anapokelewa na anakuwa akiishi kwenye nyumba moja na spy mwenzake ambaye ni Tomata. Dominika anapambana na misheni yake vilivyo, changamoto anakutana nazo nyingi, masongo mbingo kibao, lakini mwishoni anafanikiwa kushinda na kutangazwa kama shujaa wa nchi ya Russia. Kuna story na action kali sana ndani ya huu mzigo, nimeelezea kidogo tu. Sasa kama unataka hii movie complete, basi piga hizo namba ambazo zinaonekana kwenye screen yako sasa hivi, na nikukumbushe tu in case kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi za movie zote ambazo nitakuwa nazipandisha hapa hapa. DULLEKID, that's my name. Asante.